Mlango wa kwanza. Tuanze mstari wa 4 mpaka wa 9. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 9. Anasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu, kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Okay, mstari ule wa 7 anasema hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Tafsiri ina shida ya waliotafsiri Biblia, hata wale wa Kiingereza pia, walitafsiri wakiwa na mapokeo. Maana hapa wanazungumzia mbele, lakini ukweli ni kwamba tafsiri sahihi ilitakiwa kwamba baada ya kufunuliwa kwa Yesu Kristo, anasema atawathibitisha hata mwisho ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 9. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo. Kwa hiyo nimefanya nini? Nimeitwa. Nimeitwa. Tuingie, si ndio? Niingie katika nini? Katika ushirika wa nani? Wa Yesu Kristo. Si ndio? Na aliyejiita ni nani? Mungu, si ndio? Mungu ameniita niingie. Kwa hiyo umeitwa, umealikwa uingie katika ushirika, katika fellowship. Nataka natafuta lugha ya kuongea. Ili neno ushirika, of course neno la Kigiriki linaitwa koinonia. Lina maana nyingi. Lakini nataka kusema ni kitu kimoja, kwamba kilele cha Mungu kumtoa mwana wake wa pekee, yaani Yesu Kristo, kwa wakati ule afe, ni ili ajipatie watoto wengi, ili ajipatie wana wengi. Sawa? Hakuwa anahitaji company mbinguni wala company duniani. Kama ni mbinguni company, malaika wako wa kutosha. Lakini alikuwa anataka nini? Wana, watoto. Sababu ya Yesu kuteseka ni ili Mungu apate wana. Lakini pia hawa wana wawe na ushirika. Ushirika na nani? Kati ya Mungu Baba pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Hiyo ndio kiu ya Mungu. Hiyo ndio shauku ya Mungu. Sasa kwa hiyo ndio maana unaona amesema, ukiangalia ule mstari wa 4, anasema namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu.
Si kwamba Mungu akatoa neema yake ili kupitia hiyo neema iruhusu mimi na wewe tuwe na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro ya aina yoyote. Ukisoma Waefeso 1:7 anasema umesamehewa dhambi zako kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya maombi yako ya rehema. Umesamehewa dhambi zako kwa kadiri ya kufunga kwako. Hebu mtatusomee Waefeso 1:7. Maana shida ni kwamba bado tuna mashetani ya dini kichwani. Waefeso 1:7 inasemaje?
Katika yeye huyo kwa damu yake
Katika yeye huyo, yani Yesu Kristo, kwa damu yake
tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo dhambi zinasamehewa na kuondolewa sawa sawa na nini? Na maombi ya rehema na utakaso.
Wingi wa neema.
Sawa sawa na kufunga. Sawa sawa na kukesha. Sawa sawa na nini? Wingi wa neema ya nani? Ya dhehebu lenu? Ya kikundi chenu? Sawa sawa na wingi. Unajua maana yake? Unajua watu hawajawahi kusikia habari njema. Biblia ikasema hivi katika Warumi 5 nadhani 20. Anasema dhambi ilipozidi neema ilikuwa kiasi gani? Neema ilikuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo kama Mungu anakusamehe dhambi zako sawa sawa na wingi wa neema yake, Maana yake ni kwamba hakuna dhambi ambayo mtu anaweza akaifanya alafu akataka msamaha kwa Mungu alafu asipate msamaha. Ama sio hivyo? Na hii washikadini hawataki kusikia kwa sababu ni wanafiki. Wanataka kusema, ni amani watu waishi tu wanavyotaka, alafu lenyewe linaishi kuliko fuko la mtoni. Yaani mwenyewe ni hovyo, lakini ndo anataka kushikilia hiyo sheria kuininginiza hapo, wakati mwenyewe anakuwa na kibao. Na yote ni kwa sababu anashindwa kuelewa Mungu anataka uhusiano, anataka ushirika. Kwa hiyo ametengeneza mazingira muafaka kisiwepo kitu chochote ambacho kitaingilia kati katika uhusiano wenu. Na sasa unaangalia watu alafu okay. Wangapi wanajua theluthi mbili ya Agano Jipya imeandikwa na Paulo? Wangapi wanajua Paulo alikuwa muuaji? Wangapi wanajua Musa aliotoa wana wa Israeli toka Misri alikuwa muuaji? Ama wangapi wanajua Daudi alikuwa anafukuzia moyo wa Mungu, anaupendeza moyo wa Mungu, ni muuaji? Sio tu kwamba anachukua wake za watu, anaua pia na wanaume. Mpaka hamtaki tena. Mmekuwa pole ghafla. Kwa hiyo Musa muuaji, Daudi naye alituandikia Zaburi muuaji, Paulo muuaji, Abrahamu muongo, mbinafsi, ukichanganya na mtoto wake nani? Isaka, Yakobo mjukuu wake tapeli. Mbona hamtaki tena? Solomoni alikuwa tajiri kuliko wote ndo kimeta. Si. Na ni kwa sababu ya unafiki wa kidini hatutaki kusikia hiyo. Nasema kwa hiyo ukiona unawaza kwa hiyo watu wafanye dhambi kwa sababu Mungu ni wa neema, maana yake ni kwamba wewe hujaokoka, inabidi tukuongoze sala ya toba. Maana unatakiwa ukisikia hiyo ufurahie kwamba unajua nini, ina maana hakuna kitu chochote kinachoweza kuzuia mimi nisiwe na ushirika na Mungu. Hakuna kosa lolote ambalo naweza kufanya, hakuna kuteleza kokote kule ambako kinaweza kunizuia mimi nisiende mbele za Mungu, nisikae mbele za Yesu tukafanya ushirika. Si ilitakiwa hiyo ni habari njema, badala ya kuwaza hizo takataka unazowaza kichwani. Okay, naona nazungumza na washikadini wengi. Mmeokoka?
Ama you see, Ukristo sio Uislamu, Ukristo sio Uyahudi, Ukristo sio dini. Okay, dini ni nini? Dini ni utaratibu watu wamejiwekea kumtafuta Mungu, wanatafuta kuwa na amani na Mungu. Na Biblia iko wazi kabisa, moja, sio wewe ulimtafuta Mungu, ni yeye alikutafuta wewe. Lakini mbili, tayari una amani na Mungu kwa kuwa unaye nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo kama bado umeelelewa katika mazingira ya kwamba unatakiwa utafute kuwa na amani, kutafuta kuwa na uhusiano na Mungu muda wote, then inabidi tukuongoze sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa nafasi mwisho. Yeah, otherwise ndo tutakuwa okay. Tukizungumza okay. Wangapi wanajua pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu? Hebu naomba nione mikono juu kwa wale wanaojua kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Okay. Wangapi wanajua pia Yakobo anasema mtu akipungukiwa na hekima na amuombe Mungu, lakini aombe kwa imani pasipo shaka. Anasema mtu mwenye shaka ni mtu mwenye njia ngapi? Mbili. Ni kama wimbi linalochukuliwa na nini? Na upepo. Maana yake nini? Dakika moja, oya, uhusiano wangu na Mungu ni safi. Oh, nikimwomba Mungu chochote atanijibu. Dakika mbili baadaye, mimi sifai mbele zake. Dakika nyingine, oh haleluya, mimi ni mtakatifu wa Bwana na kwenda mbinguni. Dakika nyingine, Mungu ingewezekana mimi ni konokono tu sifai. Si yuko juu, yuko chini, yuko juu, yuko chini. Na Biblia inasema mtu wa namna hiyo asitegemee atapata kitu kutoka kwa Mungu. Na ndio maana nikwambie kitu. Na nikisema najua sasa watu wa neema wataanza kunishambulia. Na kuhakikishia kama Mungu aishivyo, zaidi ya 85% ya watu waliosema wameokoka sasa hivi wanaenda jehanamu. Seriously nakwambia. 85, 85, 85% ya watu waliokoka wanaenda jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu hii, wameanza vizuri kama Adamu na Eva walivyoanza vizuri na Mungu bustani ya Eden. Alafu Mungu akasema msile matunda katika mti wa nini? Wa ujuzi wa nini? Wa mema pamoja na nini? Na mabaya. Walivyokula nini kilitokea? Uhusiano ulipotea kupotea. Wakatoka kwenye uzima wakaingia kwenye nini? Kwenye mauti. Na wale kwenye mauti wanaelekea wapi? Shimoni, si ndio? Then unakuja watu wameokoka alafu wanarudi kufuata Torati, sheria, amri 10. Inakusaidia kujua nini? Torati inakusaidia kujua nini? Mema na ina tofauti gani na mtu wa ujuzi wa mema na mabaya? Na Biblia inasema hakuna mwenye haki atakayehesabiwa nini? Amen, mwenye mwili atakayehesabiwa nini? Haki mbele za Mungu kwa matendo ya nini? Hakuna mwenye nini? Wewe una mwili. Ili ufanye maombi ya rehema inabidi utumie nini? Sheria. Kwa hiyo unaelekea wapi? Unaenda wapi? Aidha unategemea neema ya Mungu 100% ama unategemea dini yenu na mfumo wenu mwelekee jehanamu 100%. No mixture. Sawa? Na yote Mungu alifanya ili tuwe na imani kwa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, ili tuweze kuwa na uhusiano na ushirika na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Nasema sasa ina maana sasa watu watafanya dhambi sana. Nitakwambia kwa nini watu wanafanya dhambi. Wangapi wanajua mtu leo kwenye mapenzi love, mpya mpya hata chakula hali. Hamtaki tena. Hata chakula hali. Tulikuwa kule shule ya msingi wanakaa wanaandika madawati tu muda wote. Yaani madawati yameandikwa, nenda shule ya msingi sekondari kule madawati yameandikwa yote. Yamechorwa maua. Huyu mtu akili yake haipo. Kwa hiyo na wewe ungeingia kwenye upendo, kwenye mapenzi na Mungu, ungekuwa zuzu kwa ajili ya Mungu. Hata vitu vingine ukumbuki. Okay. Na shida. Kwa hiyo tumeitwa kwenye ushirika. Ili neno ushirika hapa neno la Kigiriki linaitwa koinonia. Fellowship. Si ndio? Unasema nenda kwenye fellowship. Ndicho ambacho Mungu ametuitia. Lakini huwezi ukawa na ushirika na Mungu, fellowship na Mungu kama una dhambi. Sawa? Itakuwa ngumu. Ndio maana akaamua kuiondoa. Na hakuna mtu anaweza kuondoa dhambi yake mwenyewe. Sijui unanielewa?
Biblia inasema matendo yetu yote ya haki ni kama nini? Hamjui? Ni kama nguo iliyotiwa nini? Unajisi. Kwa hiyo maana yake nini? Kila unapofanya maombi ya rehema na utakaso unamtia Mungu kichefuchefu. Kila unapopiga maombi ya rehema na utakaso, Mungu anasikia kichefuchefu. Yaani akikuangalia namna anaona hili, anatamani afanye yeah? Kwa sababu gani? Huwezi ukapata uhalali mbele za Mungu nje ya Yesu Kristo. Tunaelewana jamani? Nadhani nikusaidie. Maana kuna wengine hapa mnaamini Mungu hawezi kukusikia mpaka umefunga siku 21. Eh? Kuna namna ambayo ukishajifunza kuelewa inakuwa simple. Yaani utaishi maisha ambayo una ushirika na Mungu masaa 24 bila kujalisha mazingira ambayo unapitia. Utajaa favor, kibali cha upendeleo kila mahali unapokwenda. Kwa sababu kumbuka, Yesu alikuwa anakubalika mbele za nani? Mbele za Mungu na mbele za nani? Kwa hiyo ukitia imani yako kwake, unadhani wewe utakuwaje? Unakubalika mbele za nani? Na mbele za nani? Kwa sababu ya nani? Kwa ajili yako ama kwa sababu yake yeye? Okay, tuendelee. Twende waraka wa kwanza wa Yohana. Mmemisi Luka, eh? Mlango wa kwanza mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 3. Yohana anasema hivi: hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na nani? Pamoja na nani? Na Baba, na pamoja na nani? Na mwana wake ambaye nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo anarudia tena kwamba ushirika wetu ni pamoja na nani? Mungu Baba, si ndio? Mungu Baba pamoja na nani? Na Yesu Kristo ambaye ni nani? Mwana. Kwa hiyo tumeitwa kwenye fellowship. Sasa nataka nikuulize swali. Mara ya mwisho kukaa na hao waheshimiwa lini? Mara ya mwisho kukaa na Yesu, mara ya mwisho kukaa na Mungu Baba mkaongea naye lini? Mara ya mwisho lini? Hebu muulize jirani yako, mara ya mwisho kuongea na Yesu lini? Mwambie sijamaanisha kuongea na hewa, namaanisha kuongea na Yesu. Mara ya mwisho lini? Zamani hizo nikafanyaga mazoezi. Nilikuwa nimechapika. Nani amewahi kuchapika mpaka akili ikawa haifanyi kazi? Naona ni Samson peke yake na Selina, wengine wote Bwana asifiwe. Unaweza ukachapika mpaka akili haifanyi kazi yani. Hata ukienda kanisani ukisikia mtumishi anaongea uelewe anaongea nini yani. Alafu unaogopa ibada isiishe. Si ndo hapo sasa? Mpaka mtoke nje safari. Tuendelee. Yasubirie kidogo, okay. Haleluya. Kwa hiyo anasema umeitwa kwenye fellowship. Kwa hiyo nakumbuka miaka hiyo nimepigika. Alafu hali ni ngumu. Alafu siku moja jioni nimebaki hapo nyumbani mwenyewe. Kwa nini ulikuwa mwenyewe? Sasa ulikuwa nimepigika.
Ha? Sikumbuki naye na mama yake, sikumbuki kwa ameenda wapi, lakini mama yake alikuwa ameenda kukopa dukani. Sio kukopa, kuangalia kama anaweza akakopeshwa chakula. Ndo lugha nzuri. Hiyo ndo lugha nzuri yani. Sio kukopa, maana kukopa una uhakika. Kuangalia kama anaweza afanya nini? Akakopeshwa. Kukopesheka hiyo hiyo. Kwa hiyo nikapiga mkwara. Nikasema Yesu nataka ukae hapo. Mungu Baba nataka ukae hapo. Na Roho Mtakatifu ukae hapo. Nataka kuongea na ninyi. Na hasira. Unajua kilichotokea? Wakatokea wakakaa. Kwa hiyo ukaja uwepo, presence, mwili mzima umeme. Sasa unafanyaje? Kuambia nilitania siwezi, manake. Mimi nilisema tu nikijua kwamba nitaongea na hewa alafu nitapiga mikwara hapo. Sasa nimesema alafu ampige kikao. Nikaona ngetwa. Kwa hiyo nilikuwa hapo nje kwenye kibaraza, nikaamua kukimbilia ndani. Daudi anasema nikimbilie wapi? Uwepo wako. Kwa hiyo ulipokimbilia sebleni ndio uwepo umezidi zaidi yani. Kwa hiyo ikabidi nisimame. Alafu akaniuliza swali, ulikuwa unasemaje? Kawaza. Niliomba maombi makali hujawahi kuona. Si wakati huo nilikuwa nalima shamba, nalima matikiti. Nikamwambia Mungu naomba ile matikiti yawe makubwa namna hii. Ndicho nilichosema. Alafu akasubiria subiria hapo kama dakika 20, sina cha kusema yani. Yaani ndo nimeishiwa yani. Yaani umeme na usikia hujawahi kuona yani. Mwili mzima ganzi, umekufa ganzi yani. Hapo sasa no point zimeisha yani. Alafu baadaye wakachapa mwendo. Sasa najua theolojia yako, utaambia Mungu kila mahali, hiyo tunajua. Lakini udhihirisho wa uwepo wake sio kila mahali.
Yeah, ni kweli.
Kuna wakati anajidhihirisha kujulisha yupo, kuna wakati anakaa kimya amejificha. Kwa hiyo nikaishia hivyo. Na unajua kilichotokea? Ilipofika wakati wa kuvuna matikiti, akaja mnunuzi toka wapi, Kariakoo, kwenye shamba langu la Kigamboni. Akasema tangu nimeanza biashara ya matikiti mwaka 78, sijawahi kwenda kwenye shamba kukuta matikiti hayajagongwa na matikiti makubwa, matikiti yalikuwa ni makubwa, unajua makubwa makubwa kweli. Naona kama hiyo kikapu hapo. Si ndonga saizi hii yani. Si niliomba? Nikajibiwa. Sasa nakuuliza na wewe. Kwa hiyo nazungumza kuongea na Yesu, sizungumzi kuongea na hewa. Kukaa maana yake kwamba unajua kabisa amekuja. Ufike mahali hata kama ulikuwa umeweka mguu hivi unaogopa kuvuta yani. Maana yake hofu ya Bwana imeingia, maana yake mwenyewe ameingia. Ndicho tunachozungumza hapa, ndio ushirika ambao umeitiwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mungu ametuitia. Kwamba tumeitwa tuingie kwenye ushirika kati ya yeye mwenyewe Mungu Baba pamoja na mwanae Yesu Kristo. Familia moja, company. Si habari ya kusema una Mungu alafu hujawahi kumsikia, hajawahi kusema na wewe, hujawahi hiyo ni matatizo. Ha? Na by the way sizungumzii msisimko. Akija unajua. Na wala sizungumzii zile hofu zenu zile. Ngapa sijui wakati tunakuwa mimi nimekulia Monduli huko vijijini huko. Alafu saa nyingine unakuta umetoka kwa rafiki zako, unaenda nyumbani, alafu kuna kamwendo hapa katikati kuna vichaka. Unatoka vizuri kabisa kutembea, una ujasiri. Kadri unavyokaribia nyumbani, hofu inafanya nini? Inaongezeka. Unaongeza mwendo. Alafu zile hatua chache unapiga mbio. Sizungumzii hiyo, nazungumzia kwamba akija unajua kwamba amekuja. Ngoja nikuonyeshe kitu. Si anasema tumeitwa? Twende Warumi 8. Nachotaka kusema nini? Nachotaka kusema ni kitu hichi. Kataa Kuishia kwenye uhusiano na Mungu ambaye huwezi ongea naye, huwezi fanya naye ushirika. Unajua ukienda kule, ukiangalia kwenye TV, hata ukiangalia CNN, ukaangalia wapi, hasa kama kule Uyahudi, ukienda wanakaa ukuta fulani, wazee wamevaa kofia wanafanya si. Unahitaji kuwa na ushirika na Mungu, kwamba ambaye ukiwa na changamoto umwambie tufanye mazungumzo, alafu mkae mzungumze. Si, ukiwa naye karibu ataanza kukupa favor ambazo na utaanza kunote, yaani akikufanyia kitu unajua. Nataka kuishi maisha ya kubangaiza. Unaishi Mungu yuko kule. Yaani nyepesi matatizo yako kaelezea watu kuliko kumuelezea Mungu. Na wangapi wanajua watu ni wambea? Unamwambia usimwambie mtu. Yaani ndio sasa unamwambia kamwambie mtu. Akitoka hapo naenda anasema fulani kaniambia, lakini usimwambie mtu. Kwa hiyo na wale ambaye asiambie mtu naye anaenda anamwambia mwingine fulani usimwambie mtu. Kabla hujashtuka kijiji kizima usimwambie mtu. Ndio vitu vingine unaongea. Daudi akasema, bwana Mungu nimekukosea wewe, nimekukosea wewe peke yako. Si kwa sababu alikuwa anazungumza live. Na hiyo ndio kiu ya Mungu, kuzungumza na wewe ana kwa ana, uso kwa uso. Tungekuwa tunafanya hivyo, tungeishi kama tulivyoumbwa, matatizo mengi sana tungeepuka. Vitu vingi sana tungeviepuka. Upuuzi mwingi sana wa adui tungeuepuka. Leo mwambie mwenzio nakataa kuabudu kinyago. Si wengi wenu hapa mnaabudu vinyago. Yaani tangu siku umeokoka hujawahi kuwa na, yaani unasemaga tu Mungu yupo kwa sababu msikie wengine wanasema. Unasema Mungu yupo, Mungu yupo bwana. Oh haleluya, Mungu mkubwa bwana. Lakini huna tukio na huyu mheshimiwa. Huwezi ukaongea. Humtambui, hujui kama yupo. Humuelewi. Hata akiongea na wewe hujui kama ameongea na wewe. Juzi tulikwenda mahali na Mose kuandikisha inaita bio nini? Biometric. Kati ya kitu kinanipa mawazo ni Vodacom. Kwa hiyo tumeingia na Mose pale, hatujui tuanzie. Tumekuta mstari, naambia Mose hebu ulizia huu ndo mstari ama ndio. Kwa hiyo na mimi nimepanga kwenye mstari. Sasa unajua unaweza kupanga mstari kama mjinga. Wengine ni wadogo sana. Wale watu wazima wanakumbuka kipindi cha ujamaa. Kipindi cha ujamaa ulikuwa ukaenda kwenye duka la RTC ukuta watu wamepanga foleni na wewe unapanga hata kama hujui wamepanga kwa ajili gani. Maana yake sukari ili upate kwa foleni, beti za tochi kwa foleni, chumvi, kila kitu kwa foleni yani. Kwa hiyo ukuta foleni ya RTC na wewe unaweka. Kama una haraka unaweka jiwe. Unaambia aisee, nafasi yangu hii hapa. Kwa hiyo nimekuta foleni, unapanga foleni. Kwa hiyo sasa unaweza kupanga foleni hapo ukuta sio. Haijawahi kutokea. Kaambia Mose hebu ulizia. Kwa hiyo Mose ameenda kuuliza, jamaa fulani yuko pembeni pale, bouncer mmoja akamwambia bro njoo. Wa Vodacom hapo, nikaenda akasema shida gani tena? Akasema nipe kadi yako ya kitambulisho whatever, nikampa. Akamwambia nitajie namba zako. Akaniingiza. Yaani kulikuwa kuna watu mbele, kuna watu nyuma yangu. Mose naye akaja akaunga tela hapo nyuma. Basi tukamaliza tukaondoka zetu. Now hiyo ni favor sasa. You see, na unaweza ukaona haraka haraka usitambue, na kosa la watu wengi mnachofanya ndio hicho, kwamba mimi ninachojua ni kwamba alikuwepo na mimi pale, akahakikisha kwamba mimi ambaye ni rafiki yake ambaye ni mwanae nisipate shida, kwa sababu ndio kitu ambacho kinanisumbua. Hamtaki tena. Nikaenda nikaingia Tigo, nikaambiwa andikisha hapo, nikakae pale. Yaani nimeenda nimeweka makalio hata hajakaa chini, jamaa akaniambia nenda pale.
Nikatoka nikaenda Airtel. Nimeingia tu dada moja akaniambia njoo njoo wewe. Yeye ndo alipiga line wakati njoo. Nikaenda pale tena line yenyewe ilikuwa na matatizo sijawahi kuona. Amenihudumia mpaka tukamaliza. Line ya kwanza, line ya pili. Watu wamenuna mpaka wamechoka. Hiyo inaitwa nini? Favor. Lakini unaipataje? Kutokea kwenye nini? Ushirika. Je, unaweza ukawa na ujasiri kwamba una uhusiano na huyu Mungu kwamba kiasi kwamba anaweza akatangulia mbele yako akakutengenezea mazingira? Ama kila kitu ni mpaka ulie? Hivi umeshawahi kuingia ukamuuliza kuhusu issue fulani? Kwamba nifanye maamuzi ama nisifanye, niende ama nisiende? Umewahi kumwaminia jambo lako alafu likachelewa ukarudi achelewe. Jina la Bwana libarikiwe. Juzi siku ngapi zimepita, nilikuwa naangalia mazishi ya kitaifa. Yaani nimetia mkono kichwani, nikarudisha mfukoni, nikaziba mdomo, nikaweka mkono namna hii. Yaani nimehuzunika kwa staili zote. Nikaambia kitu kimoja Bwana Yesu. Nikamwambia Bwana Yesu, lini hawa watu watajua kwamba wewe na baba sio wauaji? Naangalia vile vitoto viwili vidogo vimekaa pale, alafu kila mtu akiamka anabwabwaja. Sisi tulimpenda lakini Mungu ampenda. Vitoto vidogo si ni miaka 6, si miaka 7. Alafu wanapiga na mbwembwe kabisa. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Naangalia hawa watu, nasema watu wanatokea karne gani? Nikatamani ningepewa mic yani, kama ningekuwepo yani. Ningewaambia tupige kura. Maana kama Mungu anaua, shetani anatoa nini? Ha? Mbona mnamumunya tena? Kama Mungu ni muuaji, shetani anatoa nini? Inawezekana? Shetani ni nani? Kwa hiyo Mungu anatoa nini? Kwa nini sifa na tabia ya shetani tunampa Mungu na ya Mungu tunampa nani? Shetani. Kwa nini? Kwa sababu hatumjui huyu Mungu. Kwa sababu tumekosa kuwa na nini? Na ukishaanza kuwa rafiki yake, unaanza kuugumia ndani mwako kama ambavyo yeye anaugumia. Anakaa ananiambia hawa watu hawanijui, hawanielewi, hawanifahamu. Mimi nimemtoa mwana wangu wa pekee ili watu wawe na nini? Na uzima, kisha wawe nao tele. Alafu watu wao wamegeuka wanasema mimi ndo muuaji. Ni kama vile upeleke msaada wa chakula mahali ama magodoro ama mabati, alafu wananchi wageuka waseme wewe ndio umesababisha mafuriko. Inauma kiasi gani? Warumi 8:29. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu nini? Asili, wafananishwe na nani? Na mfano wa mwana wake, ili nini? Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa nini? Mwa ndugu wengi. Kwa hiyo Mungu alikuwa amekuita wewe ufanane na Yesu Kristo, na sababu ambayo anataka wewe ufanane na Yesu Kristo ili Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza na wewe uwe ni mwanandugu, mwanafamilia. Uwe mwana nani? Lakini shida ni kwamba tunaishi kama watoto yatima. Mtazamaji, tunaenda kwenye nyumba yenye mama wa kambo. Karibu ningeuliza swali nikagundua sio mahali pake. Nataka kuuliza kati ya mama wa kambo na baba wa kambo na roho mbaya. Tuendelee. Na tukabishana mpaka kesho. Si tumeenda kwamba tumeingia kwenye hii nyumba, kwa hiyo sasa tuko tumejificha. Yaani siku ukipewa chakula unashukuru. Okay, jamani. Wangapi wanajua mtoto ambaye ni yatima ambaye anapata chakula kwa shida, akipata fursa ya chakula anakula chakula. Anakula kiasi gani? Na ikiwezekana nyingine anafanya nini? Anaficha kama muone, si ndio? Okay, naomba nikuulize swali. Nani amewahi kujiandaa kuingia kwenye maombi ya siku 3, siku 4, siku 1, siku 2, ukasema ngoja nikae niandike maombi yangu? Ukaandika ombi la kwanza. Kikatokea nini? Ukaandika na ngapi? Na la pili. Alafu na nini kikatokea? Na la tatu, na la ngapi?
Ulipokuja kushtuka umefika ngapi? 10 na. Kwa nini unaandika mengi namna hiyo? Uyatima unakusumbua. Nikawa unaona fursa ndo hii, yani nikiikosa hii. Mbona kama hamtaki tena? Ya, kwa sababu kwenye akili yako ndani uone kama kesho unaweza ukarudi, alafu ukaongea naye ukapata. Umeitwa ili ufanane na nani? Na Yesu Kristo. Ili yawe nani? Mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Mara ya mwisho kuongea na baba yako lini? Twende Waebrania 2:10. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 2 mstari wa 10. Anasema kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, yani Yesu Kristo, akileta wana wengi waufikilie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Kwa hiyo Yesu aliteswa ili wana wengi wakina ninyi mpelekwe mbele za nani? Mbele za Mungu katika utukufu. Ndio maana kurudi kwenye Warumi 8:29 anasema wale waliowaita akawahesabia nini? Haki, mstari wa 30. Na wale waliohesabia haki akafanya nini? Akawatukuza. Nini maana ya kuhesabiwa haki? Haki maana yake ni uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina. Na hiyo ni Mungu ameamua kutamka, sio wewe. Na sio kwa nini vitu ni vigumu kuelewa? Kwa mfano mimi ningekuwa ni mfalme, si ndio? Ningeweza kuamua kati ya ofisa mmoja wapo anayehudumu pamoja na mimi nikatangaza hata kama ana makosa kiasi gani, nikasema hana makosa. Sawa? Na nikishasema hana makosa inabidi na wewe useme nini? Hana makosa. Hata kama jana yake ulikuwa umekaa umeongea na vyombo vya habari ukasema ana makosa, leo inabidi ufanye nini? Ubadilishe useme hana nini? Kwa hiyo Mungu naye amekutangaza kwamba wewe ni mwenye haki, kama kwamba uhusiano wako wewe na yeye hauna kasoro wala dosari ya aina yote. Lini tutalielewa hilo? Nawaambiaga watu, haijawahi kutokea, lakini hata ikitokea naweza nikawa napigana ngumi hapa za uhakika, alafu ukaleta mgonjwa ama ukaleta mtu ana mapepo, ukasema mtumishi, nikamwambia niko busy napigana. Ukasema nina haraka, nikamwambia subiri. Nikamwambia yule ndugu tunayepigana wacha kidogo nimhudumie mgonjwa hapa, tukimaliza tutaendelea kupigana. Na nikamhudumia yule mtu mwenye pepo, pepo akaondoka. Wakishaondoka tukaendelea kukunjana. Sio naona mnavyoniangalia? Kwa sababu kwenye akili zenu ambazo zimejaa majani, I'm sorry, nani, kwenye akili yako ibilisi anakudanganya kwamba kinachofanya pepo aondoke ni utakatifu wako wewe na usafi wako wewe na nguvu zako wewe. Sio. Kupigana ni sahihi, sio sahihi. Nataka kufundisha kitu kwamba jifunze kwenda mbele za Mungu kwa kutia imani kwenye kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, sio kile ambacho wewe umefanya. Usipofanya hivyo Ukristo wako utakuwa okay, wangapi wanajua wewe huwezi kutosha? Mara ngapi umesema utaamka saa 12 ukuamka? Mara ngapi umesema utafunga siku 7 nzima ukufunga? Mbona kama hamtaki tena? Mara ngapi umeshika hela pap, Mungu akwambia nitolee hiyo hela, ukasema nitatoa kesho. Alafu je kushtuka umeila yote. Unataka niendelee na listi? Huwezi ukategemea mwenendo wako ukawa na uhusiano na Mungu ambao hauna. Ila ukitia imani yako kwa Yesu Kristo masaa 24, kila utakapokosea na kuingia kwenye udhaifu, utakumbuka kile ambacho Yesu amekifanya. Itakufanya umpende Yesu zaidi, umpende na Mungu zaidi, useme Baba wewe ni genius. Kumbe ulijua nitayatimba na hata ili ukalishughulikia pia. Yaani kila kosa unalolifanya ni fursa wewe kumsifu, kumwabudu na kumtukuza. Ama nyinyi mnafanyaje? Nalia? Eh? Nani anajua ninachokizungumza? Tunaenda sawa? Kwamba kila kosa utakalolifanya linakuwa ni fursa ya wewe kufanya nini? Kumsifu, kumtukuza, kumshukuru. Tunakwenda sawa? Okay, baada ya kusema hayo sasa. Kwa hiyo sasa tumeitwa kwenye ushirika. Tena sehemu moja nikakuonyesha kitu. Tuangalie jamaa wa Agano la Kale.
Twende Samueli wa pili mlango wa 5. Samueli wa pili mlango wa 5. Tuanze mstari wa 17. Anasema, na hao Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta ili awe mfalme juu ya Israel, Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi. Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni. Basi Wafilisti walikuwa wamekuja na kujitawanya bondeni mwa Warefai. Basi Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nipande juu ya Wafilisti? Utawatia mkononi mwangu? Naye Bwana akamwambia Daudi, panda, kwa kuwa hakika nitawatia Wafilisti wapi? Mikononi mwako. Basi Daudi akaja Baal Perasim, naye Daudi akawapiga huko, akasema, Bwana amewafurikia adui zangu mbele yangu kama mafuriko ya maji. Basi akapaita mahali pale Baal Perasim. Nao wakaziacha sanamu zao huko, na Daudi na watu wake wakaziondolea mbali. Can you imagine, Daudi ametoka kutawazwa kuwa mfalme, na maanake ni kwamba vita vyote ameshinda, si ndio? Kwa hiyo amekaa headquarters, ni mfalme. Alafu ghafla anaambiwa Wafilisti wamekuja wanataka kupigana na wewe, si ndio? Haraka haraka, kwa mpendo wa leo hii angetoka angesemaje? Ha? Hawa anaenda kuwakunguta hawa. Nani, weka wanajeshi tayari, twende. Daudi hakufanya hivyo. Kaenda mbele za Bwana akauliza, vipi? Utawatia mkononi mwangu? Mungu akamwambia, ya, nitawatia mkononi mwako, nenda. Ndo akaenda. Swali langu ni hili kwako. Okay, nisaidie kumuuliza jirani yako. Muulize mambo mangapi umefanya bila kumuuliza Mungu? Anasemaje? Aogope, yani anaogopa hata kuangalia, maana yake anajua ni asilimia 99.9999. Sasa hatusemi umuulize kila kitu kwamba Mungu nivae kiatu cha njano ama kiatu cha blue. Hatuzungumzii hiyo. Ni ile chakula sasa hivi ama ni sile, sicho tunachozungumza. Lakini tunazungumza kuna mambo ambayo unataka kufanya maamuzi. Umemshirikisha kwa kiasi gani? Umeenda ukamuuliza? Maana umeitwa kwenye ushirika. Ushirika maana yake ni fellowship, mnashirikishana, mnashare, mnazungumza, mnabadilishana mawazo. Wakati mwingine anataka kusikia kutoka kwako. Haya, sikia 22. Lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Si ambayo ingekuwa ni mimi na wewe tungesikia wamekuja wanasema hawa jamaa hawana adabu. Juzi nimewatandika hapa wamekimbia wamekuja. Sasa safari tunawatandika tunawaangamiza, twendeni. Angalia Daudi alichofanya. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao ukawajie huko mbele ya miforosadi. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforosadi, ndipo nawe ujitahidi, kwa maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Ndivyo alivyotenda Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Can you imagine? Jamaa mara ya pili ya kukurupuka tu. Stili akarudi kwa Bwana akasema wale wa jamaa wamerudi tena, ni waende? Mungu anaambia ndio waende, lakini sio kama safari iliyopita. Safari wazungukie kwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekutana na hoja ya namna hii? Yaani sielewi nini kimetokea. Siku zote nafanyaga hivi hivi, sijawahi kupata hasara hata siku moja. Nashangaa leo nimepata hasara. Na wengine huwa mnaambiwa, anakuja mtu anakuambia nikopeshe, ndani panakataa. Lakini unamuonea aibu. Na wakati anaondoka ndani panauma. Nani amewahi kumkuta? Yaani panauma yani ndani mpaka anavyoishia yani panauma yani. Alafu jamaa akataa kulipa wala ushangai yani. Sasa nilijua tu. Sasa swali langu ni hili, wewe unamsikiza kwa kiasi gani? Twende Samueli wa kwanza. Kumbuka anasema Daudi ndiye mtu anaufukuzia moyo wa Mungu, anaupendeza moyo wa Mungu. Tunataka tuangalie mawazo machache machache namna hii.
Sasa kuna story moja hapa, Samueli wa kwanza mlango wa 30, kijiji ambacho Daudi alikuwa anakaa pamoja na wake na watoto na nani, na wakavamiwa wakapigwa, alafu watu wakasirika sana. Ama tuisome tu, ngoja tusome story yote. Mstari wa kwanza anasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wamemshambulia Negebu na Siklag, nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Uzuri wao walikuwa watu wanaojulikana hao. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Kumbuka hawa ni askari wa vita. Wanaume wamelia mpaka nguvu zimeisha. Hawa ni majemedari wa vita hao. Asa na hao wake, nasema na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Daudi naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kwa hiyo askari wote, watu wote, wafuasi wa Daudi wanasema Daudi apigwe kwa mawe. Sawa? Sio mpya hii. Hasa kama watu kama sisi tuliitwa tukapewa maono na Bwana. Watu wao wanatuacha solemba yani. Watu wanaingia mitini wanakuacha afu wanakulaumu wewe. Wanasema ametuharibia maisha, ametupotezea muda, ametupotezea nini? Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo Daudi nao amefika jana anasema huyu jamaa ndo atuambia twende sijui twende wapi tukapigane kule sijui ndio, afu kunywa kuvamia twanga mawe. Watu wote. Anasema Daudi akajitia nguvu kwa Bwana. Na kama umeitwa na Yesu saa nyingine inabidi ujitie nguvu kwa Bwana, maana inatokea sana. Yaani siwezi nikakueleza ni mara ngapi nishakwenda kwenye maombi mara kibao yani. Raia wamesema wewe ndo matatizo yani. Utazania huduma ya kwako, kazi ya Yesu, jina la Yesu, neno la Yesu, roho wa Yesu, kosa tuliitikia. Tuendelee. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naivera ni kajamaa alikuwa wanakavaa hapa, alafu wanauliza kwa Mungu. Alafu akiuliza Mungu anajibu kwa kutumia, ilikuwa ina herufi za Kiebrania. Kwa hiyo akiuliza kuna mwanga unapita kwenye zile herufi yani. Ni kama mtu anabonyeza. Unaona simu yako usiku ukaweza kubonyeza kwenye, ukibonyeza A inawaka. Kwa hiyo nayo ndio ilikuwa inafanya hivyo. Kwa hiyo wanasoma pale wanajua Mungu amesema nini. Kwa hiyo sasa niletee naivera, naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakajifikilia kijito. Story inaendelea, of course akashinda. Point yangu nataka uone ni kwamba kila jambo, kila tukio kubwa la maisha ya Daudi, Daudi alienda akauliza. Sawa? Sasa kumbuka wao ni kwenye agano la kale, hawakuwa wameitiwa ushirika. Mimi na wewe tu kwenye agano jipya tumeitwa tuingie kwenye ushirika. Kwamba tumeitwa tukae kwenye kikao cha familia, tufanye maamuzi, tunaendeleaje mbele na hili jambo. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua mzazi mwenye akili timamu anapenda watoto wake wafanikiwe? Na mtoto wake yeyote akiwa anapata changamoto, haendi vizuri inavyotakiwa, mzazi inamsumbua. Si ndio? Kwa hiyo na Mungu naye kama baba yako wewe anataka na wewe ufanye nini? Ufanikiwe. Maana wewe unavyofanikiwa ndio sifa.
Kwa familia? Mzazi anasikia raha yani, si ndio? Na ndio maana wazazi wengine adabu zao siwapendi sana wazazi wa namna hiyo. Yule mtoto aliyefanikiwa sana ndo anamuitaita, ndo anamtuma, ndo anaenda kumtembelea. Hata akifika kwenye huo mji anafikia kwa yule aliyefanikiwa. Yule ambaye hajafanikiwa anaambia tu nilikuja tangu juzi, nitaondoka kesho asubuhi. Si haya maisha siyapendi. Lakini anyways, kwa hiyo mzazi yeyote anataka mtoto wake afanikiwe. Kwa hiyo kama mimi na wewe tumeitwa tuwe wana na tumeitwa katika ushirika fellowship na Baba pamoja na kaka yetu Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ulitakiwa ukiwa na jambo uweze kwenda kukaa nao mezani na kuwauliza. Hasa wengine naona anasema unaulizaje? Kwani ungekuwa na rafiki yako ungemuulizaje? Hebu muulize mwenzio, wewe ungeulizaje? Ungemuulizaje rafiki yako? Maana yake ni kama hivyo ulivyomuuliza wewe ungeulizaje, ndivyo ambavyo unamuuliza Mungu yeye. Si shida yenu ni kwamba Mungu mnadhania kwamba Mungu ni moshi, ni upepo, ni umeme. No, no, no. Okay, wangapi wanajua umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu? Kwa hiyo unafananaje? Kwa hiyo Mungu ana nini? Yuko kama wewe ulivyo.